Tumsifu Yesu Kristu. Uhuru wa Yesu, Mola yaseba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo deni wetu, na usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ni leo, ni vyema sana kufuatilia vipindi vya nyuma, ni vingi, utabarikiwa. Leo tutafahamu siri ya Yesu kuitwa mwana wa Mungu, lakini Yesu huyo huyo kuitwa Mungu. Swali hili ni gumu sana katika dini ya Kiislamu, dini ya Muhammad. Wameshindwa kulifumbua hili fumbo, maana dini ya Kiislamu haina Roho Mtakatifu wa Yesu. Jibu la Roho Mtakatifu wa Yesu kutoka mbinguni, maana ya Mungu, ili tupate kuelewa vizuri, naomba unisikilize kwa umakini. Mungu ni roho isiyo na umbo lolote. Yaani kwa maneno mengine, Mungu ni power inayotenda kazi katika roho bila umbo la mwili. Makao makuu ya Roho wa Mungu ni mbinguni, tena mbingu ya tatu. Wakorinto wa pili sura ya 12 mstari wa 2 hadi wa 4. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Inasema, namjua mtu mmoja katika Kristo yapata sasa miaka 14, kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua. Mtu huyo alinyakuliwa juu mpaka mbingu ya tatu. Nami namjua mtu huyo, kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua. Ya kuwa alinyakuliwa mpaka peponi, akasikia maneno yasiyotamkika ambayo haijuzu mwanadamu ayanene. Umeona? Yesu tufahamu ni nini? Yesu ni nini? Yesu ni mtu mwokozi, mfano wa mwanadamu, lakini siye mwanadamu wa asili. Maana yake mwokozi aliyevaa roho ya Mungu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, yani power ya kuwaokoa watu wenye dhambi. Nadhani kama unanifuatilia na Roho wa Mungu yupo ndani yako unanielewa, ila ambaye una roho wa giza unaona bado mauzauza. Tusome neno la Mungu, Mathayo sura ya kwanza mstari wa 18 hadi 21. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: Mariamu mama yake alipokuwa amepozwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, nawe atamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Umeona? Hivyo Yesu ni Mungu kiroho, bali ni mwana wa Mungu kimwili, yani damu na nyama, bali ni Mungu kiroho na kuzaliwa kwake pia, kama tulivyoshuhudia hapa. Kama tu ilivyo Hawa ni mwanadamu, yani mwana wa Adamu, bali siyo asili ya wanadamu wote, bali Adamu ni asili ya wanadamu wote, ndiye msingi wa Eva au Hawa na wanadamu wote, nikiwemo mimi na wewe. Pia Roho wa Mungu ni Mungu, maana ndiye asili ya Yesu aliye mwana wa Mungu. Maana yake Roho wa Mungu alikuwepo toka mwanzo kabla ya Yesu Mwokozi kuonekana duniani, bali Yesu alitokea baadaye kama jinsi Eva alivyotokea baada ya Adam kuumbwa. Yaani Yesu alitokea tu baada ya dhambi ya wanadamu Edeni.
Mfano mwingine, ukimwona mwanaume umemwona mwanamke, maana ndani ya mwanamume kuna mwanamke. Pia ukimwona mwanamke umemwona mwanaume, maana ndani ya mwanamke kuna mwanaume, ndiyo ule ubavu wa Adamu. Kumbuka, Eva alitokea baada ya Adamu kutokea ili kuja kumsaidia Adamu. Hivyo na Yesu mwana wa Mungu alikuja kumsaidia Mungu, asili ya vitu vyote. Ni fumbo la Mungu hili, na wote wenye roho wa Mungu ulifumbua. Hivyo hivyo ukimwona Yesu umemwona Mungu, maana ndani ya Yesu kuna Mungu, yani roho wa Mungu. Pia ukimwona Mungu, yani Roho Mtakatifu, umemwona Yesu, maana ndani ya Mungu kuna Yesu, na ndani ya Yesu kuna Mungu. Fumbo la Mungu hili pia nalo hufumbuliwa na wenye Roho Mtakatifu wa Yesu peke yake. Mwenye masikio na akili asikie na kuyaelewa mafunuo haya, bali mpumbavu asiyekuwa na akili Mungu amsaidie na kumwelewesha ili apate kuelewa. Asanteni kwa kunisikiliza. Yesu awabariki sana bila upendeleo, wema na wabaya bila kubagua. Mungu awabariki sana. Asanteni kwa kunisikiliza. Asanteni kwa kunisikiliza. Sabato njema.